Imani Wakuache, Batika Yo, Baba Taraji, Ng'ombe, Nyala, Chua One. Hayo yote ni majina yangu. Hayo yote ni majina yangu. Na nimewaita leo hapa na jambo langu ambalo kwa muda mrefu sana nilikuwa nipo kwenye ni marekebisho ya saluni yangu ambayo ni Petit Imani Rasta Safi, na siku ya leo imefikia tamati yake kabisa. Tumemaliza matengenezo na tayari kwa kufungua kuendelea na biashara ya kutengeneza rasta na kusuka misuko aina mbalimbali. Ofisi hii niliipata mwezi wa kwanza mwaka huu, ndio nilianza process ya kuitengeneza, na nilikuwa naitengeneza taratibu ili mradi nipate kitu ambacho kipo na ubora na kizuri. Na siku ya leo kwanza nina furaha sana, ni siku ya uzinduzi wa ofisi yangu, na vile vile nimeungana na mtoto wangu Baby Taraji, naye akuwa nyuma, japokuwa ni usiku, lakini alisema lazima ili jambo pia naye hahusike na ashiriki ili aweze kwenda kupumzika. Nawashukuru sana waandishi habari mliofika hapa wote. Nyinyi ndio mnatusupport sana sisi mara nyingi kwenye kazi zetu, japokuwa sometimes mnatuandika vibaya, wengine mnakuja mnatuumbea, kunakuwa na vitu vingi sana. Lakini mimi nimewaita leo hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Tutaangalia ofisi yetu ya Petit Man Rasta Safi. Baada ya hapo tutapata chakula cha jioni kwa pamoja. Na hapa kwenye meza yangu kuu niko na watu wangu, niko na mtu wangu wa kwanza huku Barnaba Classic. Barnaba ni mtu wangu muda mrefu sana, tumekuwa tukisapotiana vitu vingi sana, na yeye ni mmoja wa balozi kwenye hii saluni. Yaani ninaposema ni balozi, ina maana Barnaba yeye ni muda wowote, saa yote anakuja hapa, anapiga simu na ofa yake yeye ni free kutengenezwa mpaka mwisho wa hii saluni yani. Na vile vile upande wa pili huku na brother yangu Yo Makini Mwamba, ni mtu ambaye namheshimu sana na mtu ambaye tunasapotiana sana kwenye kazi nyingi sana, na yeye pia ni mmoja ya marasta ambao mimi nawakubali sana, wanaopenda nywele zao, na yeye pia ni mmoja wa mabalozi kwenye saluni. Kuanzia leo hii dakika yoyote, hata akiwa labda hajisikii kuja saluni, vile vile mimi naweza nikatuma ni mfanyakazi wangu akaruka fasta na akaenda kumtengeneza bila tatizo lolote, sio kwa Joe tu na kwa Barnaba. Huku mwishoni na binti yangu anaitwa Taia, na yeye pia ni mmoja wa watu aliyekuja na mdogo wake yani kwa ajili ya kushiriki hili jambo. Nikija hapa na mtu wangu wa muhimu sana Steve. Mimi na Steve ni zaidi ya ndugu, kwa sababu nikizungumzia watu ambao wananifahamu na wanaonijua pia ni Steve ni mmoja wapo. Ananijua mimi na mpaka na familia yetu yote, na vitu vingi sana ni ushauri wangu mimi na kunatoka hapa. Siwezi kufanya jambo lolote yani bila nikupita hapa nikupata na ushauri. Nimefurahi sana ndugu waandishi, mmeitikia wito. Mimi sina mengi sana ya kuongea, lakini naomba nichukue nafasi kwanza nimpe Steve nafasi aongee mawili matatu, na Barnaba naye ataongea na Joe naye ataongea. Baada hapo tutainuka na Barnaba na Joe, tutakata ni utepe, tutaingia ndani, tutaangalia mazingira yetu ya saluni, na vile vile mimi nahitaji support yenu sana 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 kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ndio kwanza tunaanza. Kwa hiyo nyinyi ndio watu wa kunisupport mimi. Umeona? Biashara yangu nilianza hii Sabasaba kwenye miti ya Star ya Zamaradi, ni mtu ambaye aliniita ni coordinate ile issue, lakini nilipofika nikamuelezea mimi na saluni yangu narekebisha na nini na nini, akaniambia okay, kama saluni yako narekebisha unaweza ni ukaianza kwa Sabasaba pale ili kujua una nguvu gani kwa wateja wako. Lakini kiukweli ile chance nilipata Sabasaba pale nilifanya vizuri sana, na hakika kuna waandishi wengi walikuwepo na walikuwa wanaona nilipata wateja wengi sana, ndio nikaona hii issue kweli iko serious, na mimi nikaamua niifanye sasa serious. Umeona? Naomba nimkaribishe mlezi wangu, babangu mlezi Steve. Yeye ataongea na Barnaba ataongea. Baada hapo nitakaribisha maswali yenu kwangu. Baada hapo tutaingia ni kuangalia ofisi na mengineyo ndio ataendelea hapo. Nashukuru sana bwana mzee, karibu sana.
Kwanza mimi nimshukuru Joh Makini Joe, umefanya kitu kizuri sana, maana kwenye sanaa yetu kusapotiana ni jambo linahitaji moyo. Tunaona tukisapotiana tunaenda kufaidisha watu, lakini hatujui kusapotiana ndio inainua sanaa ya Tanzania. Bila kusapotiana hakuwezi. Na ndio maana leo unamkuta P Diddy, Puff Daddy wanakaa sehemu hii kwenye kusapotiana, wote hao matajiri. Sisi hapa unaweza ukawaita watu kwenye kusapotiana wasije, lakini ukaambiwa leo nimepata hela, nahitaji tule tunywe gambe, hutaamini wanaotokea. Nimshukuru Barnaba, ameonyesha nafasi kubwa kwa Petiman. Petiman ni kijana mhangaikaji, mtafutaji, na sisi, mimi Barnaba na Joh Makini tupo kwa watu wahangaikaji, watafutaji na watu ambao wanathubutu. Hatupo hapa kwa ajili ya watu ambao wanathubutu kwa ajili ya kujitangaza tu wako vizuri na wakati wako kwenye chumba kimoja cha kupanga. Tupo hapa kwa ajili ya watu ambao wanathubutu na tunaona, na nyinyi ni mashahidi. Petiman, baba Taraji, umeweza, asikudanganye mtu. Tembea kifua mbele, nenda saiti, sema umeweza. Na mitandao imeanza kujua umeweza kuanzia majuzi hapa katikati, unaonekana kabisa umeweza. Si wazee, umeweza. Umeweza. Kazi ya wazee kuona mtoto wako ameweza. Sisi hapa tumeona umefanyaje? Umeweza. Umeweza hapa katikati. Umeweza. Mnaelewa? Sasa tuongelee hapa. Mi nimshukuru sana Petit. Umetoa maneno. Oh, mbona hana site? Site ndo hii. Umri wa Petiman na mambo anayofanya ni vitu viwili tofauti. Hii hela alo investment hapa, alikuwa na uwezo wa kununua nguo, alikuwa na uwezo wa kununua gari, alikuwa na uwezo wa kujirusha, lakini ni hela ambayo anaamini ana invest kwa ajili ya mwanae Taraji kesho na kesho kutwa. Lazima uwe na hofu. Leo upo, kesho haupo. Sasa kama hauna hofu, kama hauna investment, ndio madhara yake watu watakufa. Badala ya kumwongelea marehemu vizuri, wanaanza kusema alikuwa na rasta nzuri, alijimwamba fai, alitembea na Juma na Hamisi na nani na nani, lakini hakufanya kitu cha maana. Hiki ulichokifanya wewe ni mwanaume, wewe ni mwanaume. Leo Taraji anakuja ofisini kwa babake. Leo mimi Steve Nyerere naenda ofisini kwa Petiman. Inaweza ikawa sio ofisi kubwa, lakini ana identity. Tuna watu hawana identity. Ukimuuliza asubuhi unaenda wapi, nipo nipo tu. Wewe unapopo unaenda wapi wewe? Ukimuuliza asubuhi unaenda wapi, niko around. Around saa 2 asubuhi. Kwa hiyo mimi nataka nikusifie sana. Wewe ni kijana ambaye shupavu, una identity, una sehemu ambayo tunaweza tukakukuta hata kama ukitufanyia longolongo, kuna sehemu tunasema hapa ndo tunapomkamata Petiman. Atazunguka ndani ya mwezi mmoja, lakini hapa atafanyaje? Atakuja. Kwa hiyo mimi naomba wasanii wengine, Bongo Flava, Bongo Movie, tujifunze kupitia Petiman. Ameweza. Na ninaomba wasanii tuwe tunajitokeza kwenye kusapotiana. Tumekuwa wajinga, waongo, kwa sababu hatukutani kwenye kusapotiana, tunakutana kwenye kujimwambafai. Hapa tungeambiwa kuna red carpet, mngeona mabazee hapa na nguo za kuazima zilivyojaa. Tungesema ukifika unahojiwa, tungeona suti za mkongo zilivyoazimwa. Lakini kwa kuwa tunasema tunazindua, tunaona mimi, Joh Makini, Taraji na dada yake pamoja na Barnaba tunapopenda maendeleo tuko mbele. Saa ya ukombozi ni sasa. Niwashukuru waandishi wote, niwaambieni nyinyi, nyinyi bila sisi hatuwezi. Biashara ni matangazo.
Na matangazo ni nyinyi. Twendeni mbele. Tunapokosea mtu kosoe. Leo hii tunazindua hii saluni. Na mimi nataka kuambia katika Mtanzania mbunifu leo saluni zote ni saluni za mawigi, kalikiti, saluni za interface, zingine ndio sura tuzielewi. Mtu unaenda naye ndani asubuhi akinao ndio wewe. Lakini Petit amefanya kitu ambacho kiko tofauti na ndio kweli. Nitafutie saluni kubwa the best ya Rasta zaidi ya Petit Man. Kwa hiyo mimi nikusifu ndugu yangu, umekuwa mbunifu na usiogope kusemwa. Yesu alikuwa kiboko kabisa, lakini kuna mtu alitumwa yadi akaleta misumari. Kwa hiyo pokea kusemwa, na kuna muda mwingine kusemwa kuna faida, kwa sababu kama una kitu huwezi kuongelewa. Leo Magufuli anaongelewa kwa sababu amejenga mabarabara. Leo zamani tulikuwa tunaenda Ulaya, tunaenda kuangalia mabarabara ya juu na chini. Sasa hivi wazungu nao wanakuja Tanzania kuangalia kama wamefanikiwa. Wewe Petit Man umefanikiwa. Mpende mtoto wako, penda familia yako, penda wanaokuchukia, penda majirani zako, na penda hata wale wanaosema wewe wa nini, lakini siku moja wanasema tutampata lini. Baada ya kusema hayo, asante sana na washukuru, nimshukuru sana Joh Makini, nilishangaa na mshukuru Barnaba kwa kuwaona hapa. Nyinyi ni marafiki wa kweli. Tumealika watu wengi, wengine wamepata emergency usiku huu, lakini ukiwatafuta katika baa zote wapo. Kwa hiyo niwashukuru na niseme Petit Man una marafiki wa aina mbili. Rafiki wa kwanza ni yule anayejitoa kwenye shida na raha. Rafiki wa pili ni yule anayekuja kwako kwa ajili ya kitu. Na rafiki wa tatu ni yule anayependa jina la Petit Man kuliko kupenda maendeleo yako. Sisi tuliokuwepo hapa hatupendi jina la Petit Man, tunapenda maendeleo yako. Asante sana brother, tuko pamoja, tushirikiane, tupendane. Na hawa ulioona mbele yako ndio rafiki zako, na Taraji ndio damu yako, na mwanao mwingine ndio damu yako. Baada ya kusema haya, asante sana, tuko pamoja, shukrani.
Barnaba.
Habari za saizi jamani. Mimi sina mengi ya kuzungumza. Kaka mkubwa hapa ameshaongea mambo mengi Steve. Cha msingi wote tulio hapa ni vijana. Haimaanishi wote tuliokuja hapa kama hatuna shughuli za kufanya. Tuna shughuli za kufanya kimsingi, tuna mambo ya kufanya, tuna familia, tuna majukumu, lakini tumeamua kumsupport kijana mwenzetu ambaye ameonyesha uthubutu. Kama alivyozungumza Steven Nyerere, hakuna sisi bila nyinyi, hakuna nyinyi bila sisi. Bahati mbaya, msingi wa watu ni watu. Binadamu wengi wanasahau kwamba vitu sio utu. Utu ndio vitu. Utu hutengeneza vitu. Na wazungu wanasema permanent relationship communication, mahusiano, interaction. Na haya ndio mahusiano. Kesho tuna sherehe, tunashirikiana, msiba tunashirikiana, hafla mbalimbali tunashirikiana. Hata mimi nimefurahi kuona waandishi habari mmejitokeza kwa wingi sana. Tushazoea labda mtu anazindua album, mtu anazindua show, mtu anazindua si kitu gani, lakini nimefarijika. Mimi nina rasta, niko hapa kama balozi wa Petit Man, lakini kama rafiki mzuri, lakini kama kijana mwenzake tunaishi kwenye chini ya dola moja kama Billnass anavyosema. Siku zote unapomuona kijana anathubutu kufanya jambo zuri lenye kuongeza ajira, kwa sababu Petit Man imeingia ndani hapa na vijana wasiopungua karibuni 10. Kwa kimsingi tayari ninaamini hapo amepunguza jopo la vijana mtaani. Kwa Mwenyezi Mungu akubariki Petit Man.
Asante.
And all the best. Nimekuja na mke wangu naye amekusifia sana by the way.
Shukrani.
And I'm really happy to be here, tuendelee kusupport. Nobody is perfect. You can't be perfect 100%. Tunafahamu tunakosea, tukosolewe, penye mazuri tusapotiane. Kusema hayo mimi nashukuru sana. Asante sana kaka yangu Nyerere kwa maneno mazuri. Asante sana Petit Man kwa kuona hapa. Asante sana Taraji na familia nzima. Shout out to my big brother Joh Makini. Shout out to everyone for coming. Nimefurahi kuwaona, tuendelee kusupport. Petit Man Rasta Safi. Na wengine mnaotuangalia huko mje, chimbo limefunguliwa bei nafuu, available kabisa.
Yeah, man.
Thank you so much you guys.
Mwamba, sema chochote.
Shukrani kwanza Petit Man kwa huu mwaliko.
Lakini kama ambavyo Steve, maana Steve kama amemaliza kila kitu, yani kila nilichokuwa nataka kuongea hapa Steve amemaliza kwamba kijana mwenzako anafanya jambo la maendeleo, yani inabidi ndio kitu cha kwanza kama kijana pia ujitokeze kumsupport. Sio tu tunasapotiana katika mambo ambayo ni ya furaha, lakini katika kazi kama hivi inatuongezea nguvu. Mtu anapojaribu kufanya kitu lazima tuonyeshe kumuunga mkono. Kwa hiyo Petit Man ni mshikaji wangu, mimi napenda sana nywele pia. Tumeanza kutengeneza nywele mimi na yeye pamoja kitambo kidogo, na nilipoona na hili wazo la kuanzisha Petit Man Rasta Safi, nikasema angalau na sisi tutakuwa na sehemu ya kufanya usafi wa nywele zetu, sehemu ambayo tutakuwa comfortable, kwa sababu sidhani kama kuna saluni kubwa na inayotengeneza nywele za rasta kama hii, na sijawahi kuona, kwa sababu mimi siku zote naita watu nyumbani wananitengeneza nywele.
Sure.
Kwa hiyo shukrani Petit, kwa sababu hii huduma pia ni muhimu kwetu sisi, lakini pia na vijana wengine wote ambao wanafuga nywele na watu wanaopenda nywele, mjitokeze, mfike hapa Petit Man Rasta Safi, mje muunge mkono, au sio? Shukrani sana. Bless up.
Na pia sio kwamba Petit Man Rasta Safi na maana ni saluni tu. Vile vile mimi na kijana wangu ambaye niko naye muda mrefu sana, kinyozi mwenye kipaji anajiita Instagram. Kwa hiyo hapa pia tuna huduma za kunyoa, tuna huduma za kusafisha miguu na kutengeneza kucha, mambo ya kike, na vile vile tunasuka misuko sio rasta na misuko mingine yote ya nywele kama za yebo yebo zile nini rasta pia zote tunafanya ni huduma hizo. Kwa hiyo sio kwamba Petit Man nimebezi tu kwenye rasta. No, na huduma nyingine pia zinafanyika, zinaendelea. Jamani, kwa heshima na taazima, leo ndo tunafungua saluni yetu rasmi ya Petit Man Rasta Safi, na saluni hii ikumbukwe walofungua ni Joh Makini, Barnaba Classic pamoja na ndugu yangu Steven Nyerere. Nashukuru sana, naomba tufungue.
Mbona haitaki kufunguka hii saluni?
Sifa vipi?
Lakini hawawezi.
Steve vipi una mimi?
Jamani, hata utepe pia mmeloga. Hata utepe. Tiele.
Number one is
Ah, njoo bwana.
Mimi ningependa nianzie ni upande wa hapa.
Multi talented.
Hii ni sehemu yetu ya lounge ambayo tuna ni baa yetu inaitwa Vibe pale. Umeona hii baa kwa sababu ya wateja wangu. Unajua wateja sometimes wanakuja na nini na nini, wanataka ni huduma vinywaji nini. Kwa hiyo watakutana na Vibe. Hawa ni wengine wageni wangu ambao waliko hapo, wanaitwa Zena, Tesi, Dayna Nyange, Sutibega, Wine na mshikaji hapa, nashukuru sana. Shemeji yangu Laya, nashukuru sana pia kwa kuja. Pierre ndugu yangu, nimekuona.
Official.
Yeah.
Na ndio ikumbukwe tena.
Twende ndani.